Catherine Imuragit, KTN, Nairobi.
Bado katika masuala ya afya, muungano wa sekta ya afya unaojumuisha vyama mbalimbali vya wahudumu wa afya unapinga vikali mswada unaopendekezwa na Wizara ya Afya wa huduma bora za afya au Quality Care Bill 2025. Mswada huo unapendekeza kufutilia mbali ufadhili na kuunganisha miungano ya wafanyakazi chini ya shirika moja la udhibiti, jambo ambalo limezua utata. Wahudumu wa afya pia wanataka bajeti mpya inayotenga shilingi bilioni 4 kwa ajili ya ajira ya wafanyakazi wa huduma za afya kwa wote, yani UHC. Vilevile wameelezea wasiwasi kuhusu changamoto zinazoshuhudiwa katika bima ya afya chini ya mamlaka ya afya kwa jamii, yani SHA, wakilalamikia huduma na uongozi duni.
Resist any proposal to merge healthcare regulatory bodies, which ought to stand alone and ensure that we strengthen our training and also the practice of professional in respect to their line.
The president of this nation must also open his eyes to the appointees that have been put in Afya House.
Ile mswada iko bunge ambayo inaleta mambo ya merger, tunakuambia ukweli, ikiisha siku 14 kama haijatoka, ninakuambia ukweli, sisi kama viongozi wa afya Kenya hii tutakataa na tutaitisha mgomo ambayo hujawahi kufanyika.
Actually, SHA is being managed from the ministry, and that is how the cartels within SHA have been able to control whatever happens there. And we can inform Kenyans that unless we have reforms within the Social Health Authority, ensure we have substantive leadership from the CEO to the directors, there is nothing that is going to change. And we must also have reforms so that the benefits package is also revised. And we as the stakeholders must be involved in that process.
Mkurugenzi.